Umewaandalia wakupendao mema yasiyoonekana, ili kwa kukupenda wewe katika yote na kuliko yote, tuzifikie ahadi zako zinazopita zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya. Bwana asema hivi: Shikeni hukumu, mkatende kwa haki, kwa maana wokovu wangu u karibu kuja, na haki yangu kufunuliwa. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana kuwa watumishi wake. Kila ashikaye Sabato asiivunje, na kulishika sana agano langu. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu, na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Neno la Bwana. Watu na wakushukuru, Ee Mungu, watu wote na wakushukuru.
Umeleta upatanisho kwa ulimwengu. Je, kukubaliwa kwao kutakuwa nini kama si uhai baada ya kufa? Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mlipa wake. Kwa maana kama ninyi zamani mlimwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi kwao, kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu nao wapate rehema. Maana Mungu amewafunga wote pamoja katika kuasi, ili awarehemu wote. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, Unirehemu, Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana, unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, wokovu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuletea si matokeo ya upendeleo au si matokeo kwa sababu labda wewe ni mshiriki wa kundi fulani, labda wewe ni mshiriki wa chama fulani, au wewe ni mshiriki wa kitu fulani. Hapana. Wokovu huu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia ni matokeo ya imani yetu, kwamba tutaushiriki, tutaupata kadiri ya imani yetu. Wokovu huu ni mtu kukubali mpango wa Mwenyezi Mungu, ni mtu kukubali mpango wa wokovu wa Mungu. Hakika ndipo tunapoweza kuufikia wokovu huu. Na kwa namna hiyo tofauti zetu zote zilizopo, haijalishi tofauti ya namna gani, haijalishi sisi ni watu wa namna gani, haijalishi tunatokea wapi, maadamu unakubali mpango wa Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yako, hakika wokovu huu ni kwa ajili yako, kwa sababu wokovu aliotuletea Bwana wetu Yesu Kristo ni kwa ajili ya ulimwengu mzima, na wala si kwa ajili ya kundi fulani, na wala si kwa ajili ya watu fulani. Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili alitaka wafundishe mitume kwamba kuwaonyesha hata watu wa mataifa pia yeye amekuja kwa ajili yao, hata watu wa mataifa pia wokovu huu ni kwa ajili yao. Kwa hiyo alikuwa akiwafundisha mitume akiwapa habari hiyo, na ndio maana huyu mama alipokuwa akipiga kelele, Yesu hakujibu kitu. Alisubiria kwanza mitume waseme kitu, maana yake alijua. Baada ya kumwona Yesu yuko kimya, akasema mwache huyu aende zake, anatupigia tu kelele nyuma. So alikuwa mwanamke Mkananayo, wala si Myahudi. So alikuwa anajua Yesu Kristo amekuja tu ni kwa ajili ya Wayahudi, ni kwa ajili tu ya watu wa Israeli, lakini si kwa ajili ya watu wa mataifa. Na baada ya kusema vile, Yesu akawa anajibu kadiri kuonyesha kwamba alikuwa anajibu kadiri ya mawazo yale ya mitume waliokuwepo nayo, kwamba yeye amekuja si kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya Wayahudi, ili wenyewe watazame sasa kutokana na imani Ya watu kwamba ni kwa namna gani jinsi watu wanaweza kupokea wokovu, hata watu wa mataifa. Na ndio maana kutokana na imani ya yule mama, basi alikipata kile alichokuwa anahitaji, binti yake aliponywa. Hapo sasa ndipo fundisho akalipata kwamba hakika wokovu ni kwa ajili ya wote. Haijalishi wewe ni mtu wa namna gani, maadamu wewe uko katika dunia hii umeumbwa na Mwenyezi Mungu, basi jua wokovu ni kwa ajili yako kila mtu. Na kila mtu atambue kwamba wokovu huu ni kwa ajili ya kila mtu. Hivyo kama wokovu ni kwa ajili ya kila mtu, basi sisi hatuna haja ya kutengana, hakuna haja ya kuishi kwa utofauti. Maanake siku moja wote tutakutana sehemu moja, wote tutafurahia kitu kile kile. Kwa hiyo maisha yetu hapa duniani hakuna haja ya kuishi kwa utengano. Hakuna namna ya kumuona mwenzako kama ni kitu cha ajabu. Na ndio maana basi inakuwa ni ajabu hata kwenye jumuiya zetu, kwenye familia zetu, Mkristo mwenzako, mwanajumuiya mwenzako unashindwa kumtembelea, au inapofika zamu yake ya kusali kwenye nyumba yake, wewe unashindwa kwenda kwa sababu hampatani, kwa sababu hamuelewani, na umeapa kabisa kwamba ile nyumba hutakanyaga, ile nyumba hutaenda, kwa kutokana na matatizo yenu tu ya kibinadamu, wala si matatizo ya imani, ya kibinadamu. Lakini pia kama tumesikia vizuri katika somo la pili, tunakumbushwa kwamba karama za Mungu hizi hazina majuto. Mungu akishamuita mtu na kumjalia karama zake, daima hajutii. Kwa hiyo watu wengi wameitwa, watu wengi wana vipawa vya Mwenyezi Mungu na Mungu hajutii kuwapa hivyo vitu. Kwa hiyo sasa wewe unapochukia, wewe unaposema upatani, je, unaenda na kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu? Na ndio hapo sasa usije ukashangaa kwa namna yote wokovu unakupita wewe, kwa sababu unaenda kinyume na mpango wa wokovu wa Mwenyezi Mungu. Mungu anawatumia watu wake, anawajalia neema na karama mbalimbali, na daima hajutii kuwapa watu hivyo vitu. Amewapa, amewaita. Sasa wewe ni nani uchukie? Wewe ni nani ukatae? Wewe ni nani ukwazwe? Na kwa namna hiyo ndipo wokovu unapokupita sasa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii Dominika ya leo itufunze, kama ni wokovu kwa ajili yetu, basi yatupasa kuishi ili kuweza kuupata huo wokovu. Tupasa kushikamana na kuondoa zile tofauti mbalimbali za kibinadamu zinazotutenganisha sisi, ili tuweze kweli kuufaidi huo wokovu kwanza tukiwa hapa kwenye maisha ya kidunia, kwa kushirikiana kama Wakristo, kama binadamu. Na ndugu zangu, ili basi tuweze kuufikia wokovu si kitu kingine zaidi ya imani. Kama tulivyosikia, yule mama kilichomponya si kwa sababu labda alikuwa Mkananayo au kwa sababu sijui alikuwa anaomba sana, anaomba huruma, ni kwa sababu ya imani yake. Na Yesu alithibitisha akasema, mama, hakika imani yako ni kubwa, kutokana na yale aliyokuwa akiamini. Kwamba pamoja na kuja kwa ajili ya watu wa Israeli, lakini hata sisi yale mabaki, kwamba zile neema zikishamiminwa, kidogo kidogo, kila angalau watu wengine wanaweza kufaidi. Ana imani hiyo. Na kwa kuwa imani yake ni kubwa namna hiyo, anakipata kile ambacho anakihitaji. Na sisi tujue kwa namna hiyo hiyo imani yetu, kuishi imani yetu, kile unachokiamini katika kanisa, katika imani yako, hakikisha unakiishi. Usiishi tofauti na imani yako inavyokutuma na imani yako inavyokufundisha. Unaamini nini katika kanisa? Unaamini nini katika hii dini yako ya Kikristo, ya Kikatoliki? Unajua nini?
Vitu gani vinakatazwa, vitu gani vinakubalika katika imani ya kanisa. Na hivyo ndivyo unavyopaswa uvishikilie, uviishi kweli kweli katika maisha yako ya kila siku, haijalishi unaishi maisha gani. Hivyo ndivyo vitakavyoweza kukusaidia wewe kuufikia wokovu, vitakavyoweza kukusaidia wewe kuthibitika mbele ya Kristo kwamba hakika na wewe imani yako ni kubwa. Sasa unahitaji upate vile vitu unavyovihitaji ndani ya maisha yako. Ni hivyo kuishi kadiri ya kile unachokiamini katika kanisa, katika dini yako hii ya Kikristo, imani Katoliki. Basi ndugu zangu, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kweli atujalie imani ya kweli, na sisi tuwe na ushirikiano, tuondoe vile makwazo yote ya kibinadamu na ukuta wote ule unaotutenga wa sisi kushirikiana, kwa sababu mwisho wa siku hata kama utamchukia ndugu yako, lakini ukipata nafasi ya kwenda mbinguni, hakika nawe utamkuta na yeye kama amejaliwa kwenda mbinguni. Haijalishi ulimchukia namna gani, haijalishi ulimpenda namna gani, wote mwisho wetu ni mmoja tu, lakini wote tunategemea kuurithi uzima wa milele mbinguni na si kitu chochote. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Muombe Mwenyezi Mungu atujalie imani hiyo ya kweli, imani hiyo thabiti. Na ndugu zangu, leo basi tunaposherehekea sikukuu ya somo wetu Maximilian Kolbe, naye tuzidi kumwomba kweli ambaye ameyashinda haya ya kidunia, nasi tuweze kuyashinda kweli kutokana na imani yetu. Tushikilie usafi wa moyo kwa namna yote kama yeye alivyoshikilia usafi wa moyo. Tuifie imani yetu kama yeye alivyoifia imani yake. Kila mmoja amejaliwa karama mbalimbali, amejaliwa zawadi mbalimbali. Hakikisha hizo zawadi zinakusaidia wewe kufikia uzima wa milele mbinguni. Watu wamejaliwa zawadi ya familia, wamejaliwa zawadi ya kazi, vitu mbalimbali. Hakikisha basi unaifia dini, familia yako kwa namna yoyote. Unaishi usafi wa moyo ndani ya familia na maisha mengine yoyote ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia, kama alivyokuwa Maximilian Kolbe ambaye ndio msimamizi wa parokia yetu. Hakikisha hivyo vitu vinakusaidia wewe kuona uzima wa milele mbinguni. Na hivyo basi, kama yeye alivyojitoa, hakuona shaka kupoteza kitu chochote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata uhai wake. Basi na wewe ndugu yangu, katika maisha haya usihofu kujitoa, usiogope kupoteza kitu chochote kwa ajili ya Mungu tu. Uwe tayari kutoa kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu pale unapohitajika, utakapohitajika, bila kurudi nyuma, bila kuogopa kupoteza kitu chochote, wala si marafiki, wala si kazi, wala si mali, wala si ulimwengu huu. Lakini pale inapokufikia kwenye maisha yako kwamba hauna chaguo lolote zaidi ya kupoteza hichi kitu ili uweze kumpata Mwenyezi Mungu, basi hakikisha hauogopi kwa namna yoyote. Hivyo Mwenyezi Mungu azidi kutuongoza, kutupa nguvu na kutujalia hekima na busara zake, na hatimaye na sisi tuweze kuufikia ule utakatifu aliofikia somo wetu huyu Mtakatifu Maximilian Kolbe. Hivyo nasi kwa pamoja tuweze kushiriki furaha hiyo isiyo na kifani, furaha hiyo ambayo masikio hajawahi kuisikia wala macho hayajawahi kuiona. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Bwana Yesu.
Pokea ombi letu Baba Mungu, pokea ombi letu Baba Mungu. Ulitumwa katika nyumba ya Israeli, lakini ulimsaidia mama Mkananayo. Utupakulie mioyo yetu, tusimnyime hata mmoja msaada na huruma yetu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Mama yule Mkananayo aliridhika na makombo yaliyoanguka chini. Utujalie nasi turidhike na neema na baraka zako zinazozidi matumaini yetu. Pokea ombi letu Baba Mungu. Mama Mkananayo hakuacha kuamini akasikilizwa. Utupe moyo tusiache kukuomba mpaka kusikilizwa kadiri ya uamuzi wako. Pokea ombi letu Baba Mungu. Ulisema imani yako imekuponya. Utuimarishie imani yetu, isitikisike kwa hofu, aibu au anasa za kidunia. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Ee Mungu Mwenyezi, ulilinde kundi lako na kusikiliza maombi yetu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo 14 na Askofu Mkuu Wojtyla Tadeusz Konwicz, Askofu Msaidizi Henry Mcha Mungu na wakleri wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia akiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Basili Maria Kolbe, msimamizi wa parokia, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Tazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani.
Pongezeni kwa sherehe ya leo. Nashukuru kwa kuwepo pamoja nasi mtangazaji, kwa sababu hiyo ni mwamko, ni nafasi kwa kuamka kidogo. Kwa hiyo nashukuru kwaya, nashukuru mtoto kwa nyimbo nzuri. Sijui kama katikati ilikuwa moja juu ya Maximilian Maria Kolbe, lakini kama hakuna muda kuandika, mtaalamu kuchukua ili tujue kama tunayo juu ya huyu Jordan pale. Nashukuru kwa ule uhamasishaji na pia mwaka ya kwamba ameshaamka katika sherehe hii na somo ya msimamizi wa parokia yetu. Kwa hiyo hongereni sana, matumaini ya kwamba maendeleo tutaona haraka sana, hata ujenzi ya kanisa ya kuabudia na kanisa ndogo ya Maximilian Kolbe, na sijui bado nini hapo. Hakika bado hata kustaafu ningependa kuona ukumbi na ofisi hapo kwenye eneo la hilo nne tulionunua. Hapo ingekuwa parokia kweli ya kujitegemea. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Muda tayari ndio nashika mkono, lakini basi Dominika hii iwe Dominika ya baraka na neema ya Mungu. Naomba Baba atoe baraka. Tumsifu Yesu Kristo.
Tangazo kwa wanaume wote baada ya misa hii na kutanika hapo nje kusema mna jambo lenu, na hata kama una mtu ambaye unamjua mwanaume ambaye ameshasali misa zilizopita, taarifu kwamba saa 5 mna jambo lenu hapa. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.